Kijana wa miaka 14 katika jimbo la Florida nchini Marekani amekamatwa kwa tuhuma za kuwaua wazazi wake kwa risasi na kisha kupiga simu polisi. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia tarehe 5 Agosti 2025 katika mji wa Middleburg, jimbo la Florida. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, kijana huyo anayefahamika kwa jina la Trevor Lee anadaiwa kuwapiga risasi wazazi wake David Lee na Brandy Smith ndani ya nyumba yao majira ya saa 6 usiku. Baada ya kufanya mauaji hayo, Trevor alitembea hadi kanisa lililopo karibu na eneo hilo na kupiga simu ya dharura 911 ambapo alikiri kuhusika na mauaji hayo na kueleza kuwa yuko tayari kukamatwa.
I'll listen to you.
Well, I was going to ask if you could pray for me, ma'am. Right now.
I'll definitely be praying for you, son.
Kupitia chombo cha habari cha Action News Jax nchini Marekani, walifanya mahojiano na binamu wa Brandy na rafiki wa karibu wa Trevor, ambapo binamu wa Brandy, James Lewis, amesema kuwa bado haamini kilichotokea na kusema kwamba bado hajui kilichomfanya Trevor kufanya hivyo kwa sababu alikuwa na wazazi wazuri. Naye rafiki wa karibu wa Trevor, Kyrie Beamon, amesema kwamba familia ya Trevor ilikuwa ni familia bora kwake na mara nyingi walimchukulia kama mtoto wao, na akaongeza kwa kusema bado haamini kilichotokea, lakini anaamini watu watakumbuka kwamba Trevor sio mtu mbaya kwa sababu ya kilichotokea. Aidha, afisa mkuu wa polisi katika eneo la Clay, jimbo la Florida, Michelle Cook, amesema kijana huyo aliwaambia maafisa wa polisi kwamba atasubiri kanisani mpaka watakapofika, na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo, huku jamii ya Middleburg ikiwa bado imeshikwa na mshangao na huzuni kutokana na kile kilichotokea. Langu jina ni Amina Jamal na hii ni Makini TV.
He told me that he loved me, and he told me that he was just calling to tell me goodnight. Trevor isn't a bad person. He made some bad mistakes, and he will suffer the consequences of them, but that's not all he was. The Trevor that did this, I don't know that Trevor. And the Trevor that I knew and all of our friends knew, I will continue to be friends with him. And I pray that the Trevor that did this died last night.
She was a happy person. I mean, just a good person all the way around. Every time I seen them laughing, joking, doing family things.